Kipindi hicho kulikuwa ni wakati wa msimu wa kuvuna pamba, na tulikuwa kwenye nyumba yetu ya kaka yetu mmoja na nyumba za nyasi vijijini. Sasa pamba ilikuwa imevunwa iko mule ndani, na huyu kaka yetu alikuwa amesafiri. Kwa hiyo nilikuwa nimebaki na kaka mdogo ambaye kwangu alikuwa ni mkubwa kwangu vile vile. Kwa hiyo wakati wa jioni tumemaliza chakula cha jioni tukaenda kulala, tunatumia vibatari. Bahati mbaya kibatari tuliweka kwenye tenga ambayo ilikuwa na pamba. Kwa hiyo baada ya kuweka humo kile kibatari kikabinuka, pamba ikaungua, tukakutuka pamba imeshaanza kuwaka. Kwa hiyo sisi tukazima, na tulipozima tukajiridhisha kwamba tayari tumezima moto. Lakini ajabu ilichokuja kutokea baada ya kulala usingizi, kumbe pamba ile iliendelea kuwaka moto, na ilipoendelea kuwaka moto ikahama ikahamia chumba kingine. Kwa hiyo paa letu halikuanza kuungua.